Vijana waendesha pikipiki katika wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa wameipongeza ofisi ya mkuu wa wilaya hiyo kwa kutambua na kutathmini biashara ya kusafirisha abiria kwa kutumia pikipiki maarufu kama bodaboda na kugawiwa vitendea kazi vya kiusalama vitakavyowezesha kufanya kazi katika mazingira salama na bora zaidi. Mwandishi wetu kutoka mkoani Rukwa, Wile Sumia, anatuarifu zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kugawa viakisi vya kuvaa kwa waendesha pikipiki, mkuu wa wilaya ya Kalambo Juliet Binyura amewashukuru vijana hao kwa mchango wao mkubwa kwa maendeleo ya wilaya yake na kuwasihi wazingatie sheria za usalama barabarani.
Hawa ndio wamesababisha wilaya yetu iweze kukua haraka, kwa sababu unapokuwa unaenda mahali popote unakwenda haraka haraka sana na unafika bila kupoteza muda. Kwa hiyo hawa mwapongeza, wanafanya kazi kubwa ya kuendeleza mji wetu kwa biashara hii wanaoifanya ya kuweza kutukimbiza mara moja maeneo yetu ya kufanyia shughuli zetu. Ile sheria ambayo mtu anakamatwa hajavaa reflector tusimsikie tena, itakuwa ni utovu wa nidhamu tu kwamba anakamatwa kwa kutovaa reflector. Tunaomba mutumie sheria hizi mzishike.
Hizi reflector kwamba ili inatusaidia kwenye kuonekana na watumiaji wengine wa barabara. Hivyo basi itatusaidia kuepusha ajali zile ambazo zinatokana na muonekano wetu kuwa mdogo.
Mwenyekiti wa waendesha pikipiki wilaya ya Kalambo amesisitiza umuhimu wa kuzingatia sheria na kuwa uongozi wake hautamtetea yeyote atakayevunja sheria kwa makusudi. Na madereva pikipiki wamemshukuru mkuu wa wilaya ya Kalambo.
Kwa hiyo yani, kwa maoni yangu mimi binafsi ni kwamba tunamshukuru sana kiongozi wetu mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wengine
Kukaa na wale wa barabarani na wale labda watumishi mbalimbali, kuongea na sisi mara kwa mara vikao. Mimi niona ni kitu kizuri sana na kutupa hizi reflector.
Wilaya tunashukuru sana, tunashukuru sana, na wanapendekeza mlezi wao ni Juliet Binyura.
Wilaya ya Kalambo imechukua hatua ya kuwaboreshea mazingira ya utendaji kazi vijana wa bodaboda. Nikiripoti kutoka Matai, wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.